Kwanza niseme kwamba namwakilisha au ni mmoja katika wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, ndio maana nimefika hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia niseme neno. Kwanza nawapongeza sana Mbeya DC kwa ushindi huu wa kanda kwa kupokea cheti na kombe. Hongereni sana katika mbio za Mwenge. Lakini kikubwa alichosema Mheshimiwa mkurugenzi kwamba leo tunafanya sherehe ya kushangilia ushindi tulioupata katika mkoa wetu wa Mbeya kwenye mbio za Mwenge. Tumepata cheti na kombe kwa kanda, kwa ile mikoa mikubwa. Kwa hiyo na sisi Mbeya DC tukaibuka. Sisi mnaotuona hapa ni wananchi wa mkoa wa Mbeya na wakazi wa Mbalizi au Mbeya DC. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale mliojitokeza kushangilia ushindi huu. Na kwa umoja huu ndio maana na mimi naomba sasa nitumie fursa hii kuwaomba wazee wetu hapa muhimize na watu wengine, lakini kupitia kwa mwenyekiti wa wazee hapa Mbalizi, mkihimiza watu wakatoka siku ya tarehe 29 kupiga kura, alafu tukarudi nyumbani ndio ukifika wa jioni kwenda kupata matokeo ya viongozi ambao tumewachagua. Mbeya iko salama na sisi tuko salama, na naamini tutailinda hii amani tulionayo na utulivu na mshikamano tulionao katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Mbeya DC. Asanteni sana.
Na ukweli wazee hawa wakashirikiana nasi katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru, na ndio maana ukaona tumepata tuzo ya kuwa washindi wa kwanza kwenye kundi la kwanza ambalo lina mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya, Tanga, Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tumeshinda mikoa yote yenye majiji, makofi kwetu. Na ukweli usiopingika, kamanda wetu wa RPC, tulikuwa tuna miradi ya uhakika kabisa. Tuliwaambia hata wazee wetu kwamba kuna changamoto ya maradhi ya mifumo ya hewa na tuna oxygen plant ambayo tunauza oxygen kila mtungi 30,000 kwa vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Na pia tuna miradi mahiri na tunaendelea kuimarisha, na sasa tumeshajipanga kwa mwenge wa mwakani ili lile kombe lisitutoke. Mwenge oye! Lakini route march hii ambayo inaongozwa na kamanda RPC siku ya leo, tuko kwa ajili ya kuhamasisha kujitokeza kupiga kura siku ya tarehe 29. Zoezi litaanza saa 1 kamili mpaka saa 10 linakamilika. Wananchi wote, wazee wangu, tunaomba tujitokeze kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, tukapige kura kwa amani na utulivu mapema kabisa, alafu turudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo kwa kiongozi ambaye tutakuwa tumemchagua. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnatuona leo tukiwa na furaha na majeshi mbalimbali na vijana wakiwa na ari na nguvu na moto.
Kwa hiyo sasa na sisi tunapenda kuwashukuru sana serikali hii ya Tanzania kwa kututembelea katika viwanja hivi. Ubarikiwe sana, mkuu, ubarikiwe sana. Tunakupongeza sana. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwashukuru nyote kwa kufika katika uwanja huu. Asanteni sana, nafikiri mengi sina, ubarikiwe sana.